Lazima tumrespect kabisa, kwa sababu kama si baba hata mimi yeye hawa singeweza kuonekana na Wakenya na watu wa nje wa nchi ya ng'ambo. So baba ni mtu inafaa heshimiwe. Najua alikuwa na ubaya yake, lakini uzuri yake imeshinda ubaya. So huo jamaa alikuwa mtu mzuri, na hivyo ndo venye huwa tuna rate mtu.
Hakuwa na ubaya.
Mtu akiwa na mauzuri mingi kuliko mabaya, huo ni mtu mzuri. Hiyo ingine sisemi juu nitakuwa inaonekana ni kama na judge. So ya pili naingililia viongozi wa ODM, na kuna kitu nataka kusema hapa, mutanisamea tu kidogo. Unajua mimi hii party ya ODM mimi naona ni kama ni party useless. Kwa nini nasema hivi? Tumekuwa na viongozi wengi katika ODM, wazee wenye tunaamini wako na akili yenye iko juu. Na unajua kwa hii dunia ukionanga mzee unajuanga huyu ni mtu anafikiria sana. Lakini for the first time tumeona wazee wenye akili yao iwasaidii. Wako na akili ndogo kama ya panya. Kwa nini nasema hivi? Tuko na viongozi wazee inafaa wang'ang'ane kupeleka maendeleo Luo Nyanza na hakuna maendeleo. Ukiangalia kaunti yenye mimi natoka, yeye hawa anatoka Siaya, Omosh wanao anatoka Siaya, James Orengo anatoka Siaya, Nywele Sosa anatoka Siaya, Oriati Bima anatoka Siaya, bunge president anatoka Siaya na baba pia na yeye hawa pia. Na ukiangalia James Orengo gavana wangu amelala tu kwa kiti, huku hakuna maendeleo, amelala kwa kazi. Na ukienda Siaya, Siaya ni forest. Mtoto anatumwa kusiaga saa 3 ya asubuhi, anarudi saa 8, kwa sababu kisiagi ni moja, posho mill ni moja, na ukifika huku anapanga line. Kwa hivyo James Orengo, sisi kama wanasiaya hatujafurahia.
Ambia Nuru alete branch huko.
Viongozi wa Luo Nyanza wengi wenyu nyinyi ni mafailures. Mi so far menye niko na track record yake ya maendeleo ni Anyang' Nyong'o peke yake. Huo ndo amechapa kazi karibu 100%. Au wengine ni bongolala wanalala tu kazini. Babu Owino mtu wangu, usijoin hiyo group. Wewe endelea na kazi yako vizuri. Viongozi wa Luo Nyanza tumekuwa tukiangalia watu wa kabila yenyu Wajaluo ndio wamekuwa wakitangulia mstari ya mbele kwa maandamano, kwa sababu wanaamini wakienda maandamano maendeleo itaenda Luo Nyanza, lakini wapi, bado hatujaona. Tumeenda kwa barabara, tumepigwa malisasi, wengine wamekula marungu, wengine hawatembei mpaka saa hii. Hii yote tulikuwa tunapigana ndo tupate maendeleo kwa kaunti yetu. Juu sisi kwa maandamano sisi ndo mstari ya mbele, sisi ndo tunakuanga simba, lakini wapi, mkubwa wetu hayuko. Na sahi the best revenge ni Luo Nyanza ipate maendeleo, na mi Luo Nyanza isipopata maendeleo bado nitaimba one term. Si, ile siku yenye nitaimba two term ni siku yenye nitaona Luo Nyanza kuna maendeleo. Homa Bay nilisikia imeenda, sijui kama ni ukweli. Unajua palipo Kasongo hapakosi uongo, na palipo uongo hapakosi Kasongo. So Kasongo lazima maendeleo ipelekwe Homa Bay 100%, na nitadandia gari nifike mpaka huko juu mimi sina fare. Uliingia kwa hii serikali, gorofa yenye nilikuwa nalinda kama caretaker, ulibomoa ukatengeneza affordable housing. Sahi sasa yeye hawa hana kazi, niko tu hivyo na survive, bora nimeamuka. Na hiyo ndo kwa maana nasema one term. Viongozi wa Luo Nyanza, pelekeni maendeleo kwa Wajaluo. Watu wa Mlima wanatulia kabisa. Oneni hao watu, mtu wao amekufa na hadi hawajaipata maendeleo. Sasa the best revenge ni Luo Nyanza ipate maendeleo, ili hadi wao waanze kulia, kwa sababu wameona after baba ndio hayuko, lakini Kasongo amelipisha. Amelipisha kusaidia mama mboga mboga, wana boda boda, vijana na Kenya kwa jumla. Kwa hivyo mimi kama yeye hawa bado niko one term, na hapo ndo nitakufia.
Kama kifo itanipata nikiwa one term, hapo ndo mimi nakufia. Mimi sikwangi malaya wa kisiasa. Sisemi hii kesho nasema hii, leo nasema hii. Lakini si support Gachagua, hiyo msisahau. Mimi ni mtu wa watermelon. Kwa sababu nataka hiyo circle ya president ikuwe equal. Isirculate kwa kabila zote. Tukifika hapo kwa Waislamu ndo tunaruka. Kwa sababu Waislamu wote ni Al-Shabaab isipokuwa wenye wamezaliwa Kenya. Hatuwezi kubali kuruliwa na marefugees. Kwa hivyo hii leadership ya uongozi circulate kila mahali. After watermelon ikikuwa hata Mudavadi ama kabila ingine, hiyo itakuwa mbaya. Tunataka equality ili kabila yenye imezoea kuona hao wengine kama burukenge, hao pia wakae kwa baridi wasikie venye watu wa masufuria walikuwa nasikizo miaka zote. Sasa hatutaki kabila kubeba masufuria kwa kichwa irudi kwa barabara tena. Hii kitu si rahisi, mtu anakuanga amejitolea. Kwa hivyo Kasongo, the best revenge ni maendeleo iende Luo Nyanza. After hapo ndo unaona kama naweza sema 10 bila break. So far bado sijaona na mambo ni one term mpaka kwa shimo ya panya. Asanteni.
Hiyo iko sawa.
Asamba ameeleza tu hapa mambo ya barabara. Asamba ameeleza tu hapa.
Hawezi jibu swali kama hiyo.
Nazungumzia feeder road.
Mwezi debate, hamwezi debate.
Nazungumzia kuja hapa.
Umetaja barabara, mweleze hizo barabara zenye umetaja.
Nimekuambia feeder road. Unaona venye unapatanga mbunge, nimekupatia mfano, enda hapa Embakasi Central. Angalia feeder roads, zile barabara ambazo zina feed hizi barabara main. Barabara kama hiyo sisi hatutaambia Babu atengeneze. Unaona? Lakini hizi barabara ambazo zina feed kwa hiyo barabara ndio barabara ambazo mbunge hufanya. Wakati unaonanga mbunge amepiga picha kwa hii ati amejenga barabara. It is less than 200 meters. Mbunge hawezi jenga barabara.
Wana hamwezi
Rudi pale.
Unajua, nataka kulipia maendeleo ya Babu.
bwana. Hamwezi debate.
Hata kama 1 2 3 4.
Tena hey.
Tuambie barabara ambayo
Spika, kwanza hata hiyo ndio mali.
Nimemuuliza hiyo swali. Wewe.
Spika. Spika.
Nani Oria tulia.
Spika, mimi sijaongea. Mimi ndio utaanza na mimi. Sitaki hata mimi.
Nilikuwa natafuta stadium. Nimekosa mpaka nikasema nikuje nijue utendakazi ya ba.
Likurusi ni binadamu. Ni binadamu ule ile nani?
Spika, unaona kutoka hapa Idven. Kutoka hapa Idven mpaka
Kola najua.
pale Muungano. Hiyo ndio mpaka ya Lower Savannah. Unaona pale kwa mto mahali watu waligongewa nyumba mpaka hii Spine Road.
Kim wewe, unajua Kim si mtu wa Savana unapiga kelele.
Hiyo ndio mpaka ya Lower Savannah.
Aende huko kwa Mejja Donk, aende
Hakuna mpaka ingine ya Lower Savannah. Na Spika, kusema tu kweli ya Mwenyezi Mungu, Lower Savannah iko na shule moja inaitwa Idven.
Kelele ndio anapiga hapa.
Inaitwa Idven.
Si ya media gani?
Kitu ya pili iko na social oh.
Wewe Kim, simama hapa bwana. Achana na hao watu. Watu ni kina nani unaongelesha?
Kitu ya pili, tafadhali tu wacha kupiga kelele.
Mmoja wako hapa na
Kitu ya pili iko na social hall.
naenda mbele sana.
Na kitu ya tatu iko na police station.
Mimi nimesimama tu.
Hizo ndio vitu tatu tunaweza sema tunaweza ona. Tukitaka kuona Babu tunaweza ona kibango yake hapo. Mr. Speaker, nikwambie miaka ya kitambo hiyo social hall ilikuwa imegrabiwa. Mbunge wa Embakasi hiyo wakati alikuwa anaitwa Mwenje alifight kurecover hiyo social hall. Watu wanasema Embakasi East haina mahali popote pa kutengeneza shule. Mr. Speaker, wakati Dirango amekuwa mbunge wa Embakasi Central, alienda akafanya venye anaweza na pesa ya CDF akanunua kiwanja inaitwa Calvary. Leo ukitaka kutengeneza, leo mbunge mwenye yuko Mejja Donk akitaka kutengeneza Sports Academy anaweza tumia hiyo kiwanja. Leo tungekuwa tunaambiwa Babu Owino amefanya venye anaweza weza kununulia shule hapa Lower Savannah, tungekuwa tunasema hakuna utendakazi yake. Hata kama hatuelewi vitu, Mr. Speaker, ungekuwa unatembea Lower Savannah unapata kibango ya NGCDF yenye imefanya maendeleo fulani. Leo ukizunguka hakuna hata moja utapatana nayo ya NGCDF. Lakini hata utaambiwa vile Babu anafanya kazi.
Spika.
Speaker, point of nini?
Order, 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 order.
Wewe. Information.
Order, order. Tulia, tulia, acha kima jieleze.
Information.
Mr. Speaker,
Utaongea tu.
hii kuwaipiana, mimi ninasema kila mara, siwezi kuwa kwa mstari ya mbele kudanganya Wakenya alafu baada ya siku zinakuja tena nianze kukaa kwa huzuni. Mr. Speaker, nina uhakika hata gavana wa Nairobi afanye kazi, lakini tukichukua gavana wa Nairobi tuangalie utendakazi yake na Babu Owino, hata afadhali gavana wa Nairobi kupitia mahali pengine, Mr.
Kweli.
Speaker, kwa sababu mimi nataka uangalie hivi, nataka uangalie hivi, hizi hype za social media zitatuelekeza kwa njia mbaya, zitatufanya tuamue uamuzi yenye sio ya haki na sawa, kwa sababu ya mtu kuwaipiwa kuwekwa kwa ngazi yenye sio yake. Mimi Mr. Speaker, mimi ninauliza kama hilo Lower Savannah hatujafeel utendakazi ya Babu Owino, tukimpea Nairobi itakuwa aje? Tukimpea Nairobi hauoni hiyo madhara? Mr. Speaker, ukienda kuuliza mtu leo, ukienda kuuliza mtu kitu kubwa unaambiwa Lower Savannah ni vile anagawa basari in a fair way. Mr. Speaker, wale watu wanahitaji basari hapa Lower Savannah unaweza pata ni wachache kuliko wale wanahitaji huduma zingine. Mr. Speaker, nataka kukuuliza leo Mr. Speaker, ukienda Umoja leo Umoja utapata police station ya Umoja imewekwa perimeter wall ya ukuta ya mawe. Leo sisi hii police station yetu ni fence ya Kayaba, na unaambiwa ati hakuna mahali pa kufanya huduma. Hiyo shamba yenye iko hapo ya police station na iko yenye inaweza wekwa perimeter ya mawe. Mr. Speaker, tukikompea waheshimiwa, Mr. Speaker, tukikompea waheshimiwa Nairobi, Mr. Speaker, tukikompea waheshimiwa Nairobi leo, nikupee comparison ya Babu Owino mwenye anasemeka ni namba 1 na mheshimiwa Mejja Donk mwenye sijui ni namba 20 na kitu. Leo nikupee mfano, Mejja Donk anatengeneza Sports Academy Nairobi. Hakuna mbunge mwingine Nairobi anatengeneza Sports Academy isipokuwa Mejja Donk. Mejja Donk ndio mbunge mwenye ameanzisha shule kuanzia kwa msingi, shule mzima, sio darasa, shule mzima ikaisha na watoto wanasoma. Mheshimiwa Spika, Mejja Donk,
Na yeye ndio wa karibu hapa.
Wewe simu nyamaze. Wewe simu nyamaze.
Mr.
Wewe unajua hutanipanga. Hautanipanga.
Mr.
Tulia.
Speaker, hatuwezi vumilia kuhype huyu babu, tumuhype, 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 tumuweke hapa juu wakati ya kukua gavana, tena tuanze kutafuta tena mwingine ya high good venye Sakaja ametufanya. Hatutafanya hivyo Mr. Speaker. Ni lazima tena tuwezi toa mabaya tuweke mabaya. Vile tulisema hatuwezi, watu wanasema hawawezi toa Ruto waweke Gachagua, the same thing. Huwezi toa Sakaja ulete Babu Owino. Hizo ni vitu hazingiani. Na sisi tunasema hivyo kwa sababu sisi ni wakaaji wa Lower Savannah. Tumeangalia utendakazi ya zaidi ya miaka 8 tukiona kitu yenye inaendelea hapa Embakasi East. Hatuwezi kaa na mtu mwenye badala atufanyie maendeleo ameajiri watu kwa mshahara ya M-Pesa. Ati hiyo ndio maendeleo? Watu imbiage maendeleo hapa. Hiyo hatuwezi, na tutakatana nayo mpaka dakika ya mwisho. Kama hivyo ndivyo tutafanya siasa, basi hiyo tutakatana nayo mpaka dakika ya mwisho. Sisi tunataka utendakazi ya haki na maendeleo ya haki. Hivyo tu Mr. Speaker.